Kiwango cha udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5, ambacho ndio kiashiria kikuu cha utapiamlo, kimepungua kutoka asilimia 32 mwaka 2018 hadi asilimia 30 mwaka 2022. Pamoja na kupungua huko, bado kuna changamoto kwenye idadi ya watoto walioathirika na udumavu ambao ni takriban watoto milioni 3. Pamoja na kupungua kwa kiwango hicho, bado kuna takriban watoto 600,000 wenye utapiamlo mkali na wa kadri.
Tuna changamoto ya lishe kwa watoto chini ya miaka 5, lakini tuna changamoto pia ya lishe kwa watu wazima, na ndio maana unakuja kuona hivyo viribatumbo, vitambi ambavyo havina hata kichwa wala miguu. Kwa hiyo utaona kwamba swala la lishe ni la mnyororo mzima, na ndio haya yote unaona yanaenda yanaanza kujireflect watu kutafuta booster, changamoto za nguvu za kiume kwa wanaume, changamoto ya ukosekanaji wa damu kwa kila mama wanaotaka kujifungua, changamoto ya ukosekanaji wa maziwa kwa mama anayenyonyesha, kwa sababu ile yote ukijumuisha ni mjumuisho wa pamoja ambao unakuja kumuumba mtu anaitwa binadamu. Kwa hiyo mimi nasema asilimia 30 kwenye takwimu inayotolewa kwamba tuna changamoto ya watu kupata mlo kamili, ni kwamba mlo kamili ni kwa sababu tuna watu wengi wasiotambua namna ya kutafuta mlo kamili.
Nadhani maeneo yanayotakiwa kuwekezwa nguvu zaidi ili tupate matokeo makubwa. Kwanza, ukiangalia sasa hivi shule zote za serikali ziwe za awali, za msingi na sekondari hazina utaratibu wa kula, na kule ndio watoto wengi waliko. Tukitaka kushughulika na masuala ya lishe, ni vizuri tuiombe ofisi ya Rais TAMISEMI ielekeze wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya shule ambazo zina mashamba ya shule yasitumike kwa watu binafsi, yalime chakula ambacho kitahamasisha ulaji wa shuleni.
Ikiwa na rifaa kwenye tafiti ambazo zimefanyika, utafiti wa mwaka 2022 unaitwa TDHS, ambao ulionyesha kwamba kuna changamoto za utapiamlo. Changamoto kubwa kabisa ni utapiamlo wa unaitwa udumavu au stunting kwa Kiingereza, ambao kwa watoto wa chini ya miaka 5 udumavu uko juu sana kwa Tanzania, ni yapata asilimia 30. Na mikoa inatofautiana, japo national average ni hiyo 30, lakini kuna mikoa ambayo inaenda mpaka 50 na kuna mikoa mingine ambayo inafanya nafuu kidogo kwenye 18 mpaka 20. Changamoto ya pili ni kuhusu watoto kuwa na utapiamlo mkali, na huu utapiamlo mkali ni utapiamlo ambao ni mbaya sana kwa sababu unasababisha vifo. Kwa hiyo zaidi ya watoto 500,000 kila mwaka wanakuwa na utapiamlo mkali ambao unaweza kusababisha vifo.